Tukumbuke kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuondoka rais wetu mpendwa Magufuli aliipokea hii nchi na akatuvusha salama na nchi yetu ikawa na mshikamano na umoja. Huyo ndio yuko nyuma ya kaka yangu Ndejembi. Huyo ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye Dr. Magufuli aliacha bwawa la Nyerere likiwa chini ya asilimia 38 na akaja akalimaliza na leo limeisha linafanya kazi. Huyo ndio Dr. Samia ambayo sababu tunayomsapoti leo na tuna uhakika kilicholetwa hapa kinaenda kutekelezeka. Lakini tusijisahaulishe kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiangalia SGR ilianza, aliikuta, ukijumlisha loti zote unakuja kugundua rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ndiye ametafuta asilimia 70 ya fedha zilizomalizia SGR, na leo tunakwenda masaa 3 Dar es Salaam kutokea Dodoma kutoka masaa 8. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo leo tumesimama kwa kujiamini na hatuna wasiwasi, tunaenda kusapoti bajeti ya Wizara ya Nishati kwa sababu tunajua ni yule yule aliyetuvusha kuanzia 2022 mpaka leo, ni yeye anaenda kufanya hii kazi na ni yeye anaenda kumwezesha kaka yangu Ndejembi. Lakini tusisahau kwamba rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ni yeye ambaye alitukuta kwenye mgogoro mkubwa wa ugonjwa wa COVID-19 na tukiwa na mambo mbalimbali kimataifa na kila mahali, yeye akaturudisha kwenye mshikamano na akaendeleza ajenda ya Tanzania, lakini akatumia fursa hiyo akapata trilioni za fedha akadumbukiza kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji na akatumbukiza kwenye utalii. Huyu Dr. Samia Suluhu Hassan akanunua asilimia 97 ya teknolojia tulizokuwa tunazifuata nje ya Tanzania na akawekeza kwenye miundombinu. Matokeo yake kilichotokea ni kwamba vifo vya kina mama vikashuka kuanzia 556 mpaka 104. Maana yake ni nini? Dunia ikamtafuta na ikaangalia dunia yote, nchi zote za duniani, akaibuka yeye kidedea, akachukua nishani hiyo ya ushindi huo, ikatufanya Tanzania tukawa nchi ya saba duniani kupata hiyo nishani. Ndio huyo leo hapa tunamtegemea akafanye kazi hii ya nishati. Akatufanya kwa Afrika tukawa nchi ya kwanza kupata hiyo nishani. Ndio huyo rais leo tunamtegemea akafanye hii kazi ambayo tutaenda kuipitisha kwa juhudi ya hali ya juu. Lakini rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan akawa mwanamke wa kwanza duniani kupata hiyo nishani, kwa maana ya rais wa kwanza mwanamke kupata hiyo nishani. Hayo ambayo ameyafanya nyuma hata leo yanatufanya hiki ambacho kiko mbele yetu tuna uhakika kwamba kinaenda kutekelezeka. Na ndio maana hata ukiangalia mwaka 2022 ilitokea kwenye mafuta mtikisiko kama tulioupata leo, lakini akapiga mahesabu yake na tukavuka salama kuliko nchi yoyote iliyotuzunguka hapa Afrika Mashariki. Na leo ni yeye huyu anakwenda kutuvusha sehemu nyingine zote. Lakini leo ni huyo baada ya kutumbikiza fedha kwenye utalii, ni yeye huyu aliyesababisha ukienda kaskazini ambao tu kuna utalii, kulikuwa na mambo yanaitwa low season na high season, ikawa watalii wanakuja wakati wote, hakuna cha low season na high season, na watu wa utalii ni mashahidi jinsi ambavyo hela nyingi zimeingia kwenye eneo la utalii.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.